الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha mimi na wewe kupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, si kwa ujanja wetu wala kwa uhodari wetu, bali ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama alivyotufikisha katika mwezi wa Ramadhan, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik tuwe ni wenye kuamirisha mwezi kama huu kwa ibada na taat. Ikhwata al-imani wal-Islam, Shahru Ramadhan ndio mwezi ambao kwamba ni pekee ulotajwa katika Al-Qur'an al-Karim. Hakuna mwezi mwingine ulotajwa. Mwezi wa Ramadhan ndio mwezi unaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo pale maulama wakatuambia ashuhuru ka auladi Yaqub, miezi ni kama watoto wa Nabiyullah Yaqub alayhi salam. Nabii Yaqub alikuwa na watoto 12 na idadi ya miezi ni 12. Na Nabii Yaqub alayhi salam katika watoto wake 12 alikuwa akimpenda Sayyiduna Yusuf alayhi salam zaidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi 12 anaupenda mwezi wa Ramadhani zaidi. Watoto 11 wa Nabii Yaqub walipata kurudi nyuma na kuleta tauba kwa yale madhambi ambayo kwamba walikuwa wameyatenda, na sababu alikuwa ni ndugu yao Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Na vile vile unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan unakuwa ni nafasi kwetu sisi wanadamu kwa yale madhambi ambayo kwamba tumeyafanya ndani ya miezi 11 iliyopita, kuweza kufanya sulh na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kurudi kutengeza ilaka yetu, mafungamano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba msamaha na kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-imani wal-Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka mwezi kama huu ili kupata kuzilea nafsi zetu, ilikuwa ni funzo kwetu sisi. Mwezi kama huu ni kama tembe 30 za dawa ambazo kwamba anazichukua mwanadamu mara moja kila mwaka. Kusudio ni kusafisha damu yake, kusudio ni kutengeza na kuipa nguvu Maida yake, tumbo lake. Kusudio ni kumpa afya katika mwili wake, na kabla yote hapo kusudio ni kupatikana tazkia, ili usiwe kama hayawani a'azzakumullah, kwa sababu hayawani shari'atuhu maidatuhu, hayawani sheria yake ni tumbo lake. Tumbo vile linavyompeleka ndio sheria yake. Akisikia njaa yuko tayari ale miti ya watu, aharibu haribu vitu vya watu. Ndivyo alivyo hayawani. Sisi wanadamu Mwenyezi Mungu hakutaka tuwe huko, ametaka tuinuke, yani tusiwe ni wenye kupelekwa na matumbo yetu, kwa sababu wanadamu hawatofautiani kwa akili kama wanavyosema maulama nafs. Wanadamu hawatofautiani kwa vyeo, wanadamu hawatofautiani kwa kile wanachokimiliki, bali wanadamu wanatofautiana kwa matumbo yao na hukmi za matumbo yao kwa akili zao. Matumbo ndo yenye kukuendesha, ima litakufanya ni mroho ukawa huoni husikii, wewe unafuata tumbo lako katika kila kitu. Ima litakupeleka kwa njia nzuri, likawa litakutengeza tabia zako na akhlaq zako, ukawa ni mwenye kuwahurumia wale ambao kwamba wako chini yako. Na ndipo pale tunaambiwa mansha'ur rahma min al-alam, rahma inatokamana na uchungu. Unaposikia uchungu ndipo unapopata rahma. Unapopatwa na maradhi fulani ukasikia uchungu wake, baadaye unapokuja kuambiwa fulani amepatwa na maradhi kama hayo, kwa kuwa tayari ushayapitia ndio utajua uzito wake, lakini ambaye kwamba hajayapitia hawezi kujua. Unapokaa bila ya kula wala kunywa kutoka alfajiri mpaka magharibi, ukahisi ule uchungu wa njaa, ndipo pale unajua uchungu anaohisi maskini ambaye kwamba anakaa siku nzima hapati chakula, pengine chakula anachokipata ni cha mara moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametokea ibada kama hii ili kupata kuzitengeza nafsi zetu, ili zipatwe na huruma, zipate kuwakumbuka wale masakini, tuwajue hali zao na wao. Ikiwa sisi ndani ya Ramadhani ndo twashikwa na njaa, ikiwa sisi ndani ya Ramadhani ndo twabanwa na kiu, wao ni mwezi mzima wanapatwa na hali kama hiyo. Ikhwata al-imani wal-Islam, lengo la Ramadhan kama tulivyosema ni kuzitengeza nafsi kwa kupunguza vyakula. Isiwe hamu yetu ni meza kubwa baada ya maghrib. Utapata mtu anaweza kujizuia kuanzia fajiri chakula hali mpaka inafika magharibi, ashailea kwa uzuri nafsi yake, lakini anakuja kuiua mara mia mia, anakuja kuketi kuiweka katika meza ambayo kwamba pengine ina vyakula 30, katika meza ambayo kwamba ina vyakula 20, ile hikma ya saumu yote inaondoka. Kwa hivyo taklil ya chakula ina taathir kubwa sana. Uchache wa chakula, kula kidogo, ina taathiri kubwa sana katika nafsi ya mwanadamu, taban nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Lakini ndani ya Ramadhani hikma yake ni kubwa zaidi. Hikma yake ni kubwa zaidi katika kutengeza nafsi. Ikhwata al-imani wal-Islam, leo ni Jumaa ya tatu nazungumzia adabul ikhtilaf, na sitochoka kuzungumza adabul ikhtilaf kwa sababu masaili ya khilafu ni mingi na ni muhimu tukumbushane ndani yake. Nirudi kuwaomba kama nilivyowaomba wiki mbili zilizopita, niazimeni masikizi ya nyoyo zenu, munisikize kwa makini nitakayoyazungumza kwa sikio la insaf. Baadaye mwenyewe utajua haki iko wapi ama usawa uko karibu na upande gani zaidi. Juzi tukiingia katika mwezi wa Ramadhan tuligawanyika mapote mawili. Kuna wale ambao kwamba walifunga kwa kufuata mwezi wa kimataifa unavyojulikana, yani kuona popote ama kuonekana popote. Kuna wale ambao kwamba wanafunga kwa kufuata mwezi wa mwandamo wa pale walipo. Hizi ni kauli mbili Zipo katika fiqhi ya Kiislamu. Kufuata mwezi wa kimataifa ni kauli ipo, kufuata mwezi wa pale ulipo ni kauli ipo. Tunahitajia adabu likhtilaf. Ikiwa wewe unafuata mwezi wa pale ulipo, mwenzako ikiwa anafuata mwezi wa kimataifa, ukaenda ukamfata ukamwambia wewe ni kibaraka wa Saudia, ujue umekosa adabu ya ikhtilafu, kwa sababu amefata kauli ipo katika sharia. Na ikiwa wewe ni mtu wa kufuata mwezi wa kimataifa, ukamfuata mwenzako ambaye kwamba amekinaika na kauli ya kusema mwezi wa pale ulipo ndo sawa, ukaenda ukamwambia wewe ni kibaraka wa kadhi ama ni kibaraka wa serikali, yale maneno yanayosemwa katika jamii na tuyaona sana tu katika mitandao ya kijamii, huko pia ni kukosa adabu ya ikhtilafu. Fata kauli unayoiona ni sawa, ukae kimya, mwache mwenzako maadamu ana kauli ambayo kwamba ina adilla zake, ambayo kwamba ina aima ambayo kwamba wameichukua kauli kama hiyo, mwache afuate. Kullun yadda'i waslan bilaila wa rabbuka a'lamu biman huwa ahda sabila, Mola wako ndo anayejua nani yuko sawa. Kadhia ya kuwa ibada itakubaliwa ama iko sawa haiko sawa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu asimwingilie huyu wala yule asimwingilie huyu. Lakini niruhusuni nigusie kadhia hii kwa uchache katika khutba yetu ya leo ya Juma. Kadhia ya ikhtilafu al-matali, kutofautiana miandamo ya mwezi. Hakuna mwanachuoni anayekataa kuwa miandamo inatofautiana. Ni itifaki kati ya maulama wote kuwa matali ya mwezi yanatofautiana. Ikhtilafu iko wapi? Ikhtilafu ipo katika kuzingatia na kutozingatia. I'tibar. Je, tuzingatie, tukubaliane, yani lifuatwe swala la kuwa mwezi unatofautiana katika miandamo yake ama lisifuatwe? Lakini kuwa mwandamo watofautiana, hilo ni swala ambalo kwamba lina ittifaq kati ya maulama wa madhahib zote. Swala la kuwa na i'tibari na kutokuwa na i'tibari, yani lizingatiwe ama lisizingatiwe, hapa ndipo walipokhtalifiana maulama. Asli ya ikhtilafi ipo wapi? Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Aya iko wazi katika Qur'ani na hadithi ipo wazi katika sahih. Sumu liruyatihi, fungeni kwa kuuona, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuuona. Aloshika kauli ya kuwa mwezi popote utakapoonekana ufuatwe na uzingatiwe, watu wote wafunge, ameshika hii hii, sumu liruyati, fungeni kwa kuonekana ama kwa kuuona. Ina maana ukishaonekana sehemu watu wafunge. Alofuata kauli ya pili ya kusema kila mmoja afuate muandamo wa pale alipo, ameshika aya hii hii. Twarudi pale tulioyasema katika khutba ya jana ama ya wiki iliyopita kuwa aya ni ile ile, hadithi ni ile ile, zinazotofautiana ni ufahamu wetu katika ile aya, ufahamu wetu katika ile hadithi. Aya hii hii ndio imeshikwa na pande zote. Pande ya pili inayosema kila mmoja wana muandamo wao, wanasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona. Ina maana ikiwa hamukuona musifunge, fungeni kwa kuona, sio kwa kuonekana. Hakusema idha ru'iya alhilalu fasumu, hakusema ukionekana ndo mufunge. Mukiuona nyinyi fungeni. Na wanazuoni wa usulul fiqh wanasema al-amru bishay'i nahyun an diddihi, unapoamrishwa kitu huwa umekatazwa kinyume chake. Kwa hivyo ukiamrishwa kufunga kwa kuuona, ina maana ikiwa haukuona usifunge. Sasa angalia, ni fahamu tu zinatofautiana, dalili ni ile ile. Sasa wewe kama Muislamu pima, uangalie pande zote mbili, uangalie uzito uko wapi, kauli gani iko karibu zaidi na sunna, alafu ufuate. Lakini kaa kimya kwa yule mwenzako ambaye kwamba anakhtalifiana na wewe.
Katika sahihi ya al-Imam Muslim, anapokea Imam Muslim kutoka kwa Kuraib. Kuraib alikuwa ni mfanyikazi wa Umm al-Fadl. Umm al-Fadl ni mamake Abdullah ibn Abbas. Kuraib alitumwa na mamake Abdullah ibn Abbas pande za Sham. Wao walikuwa Hijaz huko pande za Makka. Akatumwa pande za Sham. Kuraib akaenda Ramadhani ikampata akiwa wapi? Akiwa Sham. Akarudi kabla Ramadhani kuisha. Hadithi iko katika Sahihi Muslim na nisikilizeni kwa makini. Kuraib aliporudi kabla Ramadhani kuisha akapambana na Abdullah ibn Abbas, akamuuliza, nyinyi mulifunga lini? Nani amuuliza? Abdullah ibn Abbas amuuliza Kuraib, nyinyi kule Sham muliona mwezi lini mukaanza kufunga lini? Kuraib akamwambia tuliuona Lailatul Jumaa, usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi usiku kuinukia nini, kuamkia Ijumaa ndo tuliona mwezi. Ina maana Ijumaa wakaanza kufunga. Ibn Abbas akamwambia sisi tumeona Lailatul Sabt, sisi tumeona usiku wa Jumamosi, yani sisi huku Hijaz tumeanza kufunga lini? Jumamosi. Sham wamefunga lini? Ijumaa. Hadithi iko katika Sahihi Muslim, ili tusiambiwe hadithi baadaye ni dhaifu. Sham wameanza kufunga Ijumaa, Hijaz wamefunga lini? Jumamosi. Kuraib anamuuliza Abdullah ibn Abbas ambaye julikana kama Hibrul Umma ama Habrul Umma, mwanachuoni wa umma kama huu, anamwambia awala naktafi biruyati Muawiya, kule sisi tumeuona Muawiya kama kiongozi amefunga, watu wamefunga Sham, awala naktafi biruyati Muawiya, kwani hatuwezi kutosheka na kuonekana na Muawiya? Muawiya ni kiongozi, ameuona na amefunga. Nini maana ya maneno haya? Yani nyinyi watu wa Hijaz kuna siku mumeila katika Ramadhani ambayo kwamba ni gani? Ijumaa. Nyinyi mmeanza kufunga Jumamosi. Kwa hivyo hisabu yenu iongezeni siku moja, tufuatane na wale wa Sham, alafu baada ya Ramadhani mutakidhi siku moja mumekula katika Ramadhani. Awala naktafi biruyati Muawiya, hatutosheki na kuonekana na Muawiya. Sikiza makini, sikiza kwa makini maneno ya Ibn Abbas, amwambia la, hatutotosheka na kuonekana na Muawiya. Kwa nini? Amwambia hakadha, hivi tulivyo. Kwa wao wameona usiku wa Ijumaa wakafunga Ijumaa, sisi tumeona usiku wa Jumamosi tukafunga Jumamosi. Hakadha, hii hali yetu hii tunavyoendelea, amarana Rasulullah, ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume alivyoamrisha ni kwa wao wameona siku hiyo wafuate siku hiyo, sisi tumeona siku hii tutafuata siku hii. Hadithi ipo wazi kabisa ya Kuraib katika Sahihi Muslim. Pengine mtu atasema lakini hii ni ijtihadi ya Ibn Abbas. Mtu anaweza kusema ni ijtihadi ya Ibn Abbas, ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tuweni makini katika ilmu ya mustalahul hadith. Wanazuoni wa mustalahul hadith wanasema sahaba akisema umirna, tumeamrishwa, ama nuhina, tumekatazwa, huwa moja kwa moja inachukua hukumu ya hadithi ambayo kwamba ni marfu, yani inakwenda moja kwa moja kwa Mtumi, kuwa yale maneno yanatoka kwa Mtumi, kwa sababu anayemwamrisha sahaba ni Mtumi na anayemkataza sahaba ni nani? Ni Mtumi, si ya Kuraib. Tuwe ni makini, sisi tumesema ni watu wa kitab na sunna. Sunna hakuna anayeweza kuifahamu zaidi kama nani? Wale walioipokea, hawa aimmatil hadith, mahufadhi. Tuanze wa kwanza ni Muslim. Hii hadithi ukirudi katika Sahih Muslim utaipata iko chini ya mlango. Katika vitabu vya hadithi kuna kitu kinaitwa tarjama. Tarjama ni jina la mlango, yani jina la mlango linakueleza yale yaliyomo chini yake, hadithi zilizoko chini yake zazungumzia nini. Ukirudi katika Sahihi ya al-Imam Muslim utapata hadithi hii iko chini ya mlango unaosema babu bayan anna likulli baladin ru'yatuhum wa annahu idha ru'ya alhilalu fi baladin la yalzamu hukmuhu lima ba'uda anhu. Angalia imewekwa chini ya mlango gani? Mlango wa kubainisha kuwa kila maeneo yana mwandamo wao, na kuwa mwezi ukionekana katika eneo fulani Hawalazimiki walioko mbali kufuata mwezi ule. Angalia imewekwa chini ya mlango gani, ili ufahamu maulama wa hadithi wameifahamu vipi hadithi ya Kuraib. Huu ni wa kwanza. Wa pili ni al-Imam an-Nasai, ameiweka hadithi hii katika sunani yake chini ya mlango alouita bab ikhtilafu ahli al-afaqi fi ru'ya, pindi wanapotofautiana watu wa sehemu za mbali katika kuona mwezi. Ina maana watu wa sehemu za mbali wakitofautiana katika kuona mwezi wafanye nini? Wafanye hivi walivyofanya Abdullah ibn Abbas na Kuraib, kila mmoja afuate kwao. Angalau ufahamu wa aima wa hadithi. Huu ni wa pili. Twende kwa watatu, Al-Imam Ibn Khuzaima katika sahihi yake hadithi hii ameiweka chini ya mlango alouita bab ad-dalilu ala anna alwajiba ala ahli kulli baldatin siyamu ramadhana liruyatihim la liruyati ghairihim. Asema Ibn Khuzaima ameiweka hadithi hii chini ya mlango wa dalili ya kuonesha kuwa wajib katika kufunga Ramadhani ni kwa kuona mwezi watu, sio kwa kuonekana na wengine, ni wauone wao wenyewe. Tupo pamoja? Angalia ufahamu wa aimmatul hadith katika hadithi ya Kuraib. Huyu ni watatu. Twende kwa wanne, Al-Imam Al-Baihaqi katika kitabu chake As-Sunanul Kubra ameiweka hadithi ya Kuraib chini ya mlango alioita bab idha ru'iya al-hilalu fi baladin qabla al-akharina bilaila, pindi unapoonekana mwezi katika sehemu kabla ya kuonekana na wengine kwa usiku mmoja. Yani huku umeonekana leo na wengine wataona lini? Wataona kesho. Wafanye vipi? Wafuate hali gani? Wafanye kama alivyofanya Kuraib na Ibn Abbas, kila mmoja afuate kwao. Huu ni al-Imam Al-Baihaqi. Twende kwa al-Imam Abu Daud katika kitabu chake Sunan Abi Daud ameiweka chini ya mlango alioita bab alhilalu yura fi balad wala yura fi akhar, mlango pindi mwezi unapoonekana katika sehemu na usionekane katika sehemu nyingine. Kwa hivyo aimmatul hadith ukiwafuatilia utaona walichokifahamu katika hadithi ya Kuraib ni kwa sehemu zikiwa ni za mbali, ikiwa miji ni ya tofauti ya mbali, kila mmoja afuate kwao, kama vile watu wa Sham walifunga juu Ijumaa na watu wa nini wa Hijaz wakafunga Jumamosi. Ndivyo walivyofahamu. Na ndio maana ukirudi katika Jami' ya al-Imam Tirmidhi, baada kunukuu hadithi kama hii ya Kuraib, ametoa maneno mazito sana al-Imam Tirmidhi, na wataja wale tunawategemea wote katika hadithi, vitabu vile vile ambavyo kwamba tuvirudia siku zote. Al-Imam Tirmidhi baada ya kutaja hadithi ya Kuraib ametoa maneno akasema, wal amalu ala hadha alhadithi inda ahli alilmi anna likulli baladin ru'yatuhum. Kuifanyia kazi hadithi hii ya Kuraib kwa wenye elimu ni kwa kila sehemu wana mwandamo wao, kila sehemu wafuate mwezi mwandamo wa kwao. Maneno ya nani? Ya al-Imam Tirmidhi, na yasikize kwa makini. Anasema wal amalu ala hadha alhadithi inda ahli alilmi, kwa wenye elimu, kana kwamba wakati huo wa al-Imam Tirmidhi kwa wenye elimu ilikuwa hakuna khilafu, kwa kila mmoja afuate mwandamo wa kwao. Ingekuwa ni kauli ya baadhi angesema wal amalu ala hadha alhadithi inda baadhi ahli alilmi, lakini hakusema baadhi, amesema inda ahli alilmi. Inaonyesha wakati wa salaf ilikuwa kila mmoja afuata wapi? Afuata muandamo wa kwao. Kwa hivyo huu ndio ufahamu wa aima wa hadithi wakubwa wakubwa katika hadithi ya Kuraib. Kwa hivyo unapomwona mwenzako anafuata kauli ya muandamo wa kwao, usimuone ni mjinga, usimuone ni jahili, usimuone afanya mambo ambayo kwamba hayako katika dini. La, ndo kauli ambayo kwamba ina nguvu. Tutoke kwa maulama wa hadithi, twendeni kwa maulama wa fiqh. Mara nyingi utasikia swala la kufuata mwezi wa kila sehemu ni kauli ya Imam Shafi peke yake, yani madhehebu ya Imam Shafi tu, kwengine hakuna. Sio kweli. Kwa Imam Shafi imepata shuhra kwa sababu inakaribia kuwa hakuna khilafu kwa maulama wa madhehebu ya Imam Shafi, kwa wote takriban wakubaliane isipokuwa mmoja wawili, kwa kila mmoja afuate mwandamo kwao.
Lakini ukirudi katika madhahib zingine ipo khilafu, wapo walosema hivi na wapo walosema vile, bali aima wakubwa wanaonukuu madhahib katika madhehebu hizo zingine tatu wanakubaliana kuwa kila mmoja afuate kwao. Tushike ya kwanza, madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa. Katika wanaonukuu madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa ni al-Imam al-Kasani. Al-Imam al-Kasani katika kitabu chake Badai'u Sanai anasema amma idha kanat ba'ida fala yu'tabar, asema lianna matali'a albiladi 'inda almasafati alfahishati takhtalif. Al-Imam al-Kasani katika Badai'u Sanai asema masafa yakiwa ni mbali, basi kuangaliwa nini? Mwandamo tofauti tofauti, lazima miandamo itakuwa ni tofautiana. Kwa nini? Asema lianna matali'a albiladi, kwa sababu miandamo ya sehemu inda almasafati alfahishati, pindi inapokuwa masafa ni ya mbali, takhtalif, inatofautiana. Haya, Al-Kasani katika Badai'u Sanai. Wa pili Az-Zailai katika Tabyinul Haqaiq asema wal ashbahu an yu'tabar, iliyokuwa karibu zaidi na usawa ni kwa izingatiwe kutofautiana miandamo, kila mmoja afate kwao. Kwa nini? Asema lianna kulla qaumin mukhatabuna bima fihim au bima indahum, kila watu wanakhutubiwa na kile kilioko kwao, kila watu wanakhutubiwa na kilioko kwao. Kwa hivyo unapoambiwa kuona mwezi unakhutubiwa na kuona mwezi kwako, sio kuonekana na mwezi na kuonekana mwezi na kwengine. Maneno ya Imam Zailai. Tutoke kwa Zailai twende kwa watatu katika maulama wakubwa wanaonukuu madhehebu ya Imam Abu Hanifa, al-Imam Al-Kamal ibn al-Humam katika kitabu chake Sharhu Fathi al-Qadir anasema wala shakka annahu yu'tabar, hakuna shaka hata kidogo kuwa miandamo inatofautiana. Hii inazingatiwa kutofautiana miandamo. Kwa nini? Asema lianna hadha nas, kwa sababu hii ni nasi. Hii hadithi ya Quraib ni nasi, ipo katika Sahih Muslim. Hii ni aula zaidi kufuatwa, ipo wazi kabisa. Maneno ya nani? Ya al-Imam al-Kamal ibn al-Humam. Siwezi kuwataja wote, lakini rudi, wapo wengi. Ukirudi kwa al-Murtada az-Zabidi katika kitabu chake Ithaf as-Sada al-Muttaqin utaona anataja maneno kama hayo. Ukirudi kwa al-Imam al-Sheikh Zada katika kitabu chake Majma'ul Anhar utapata anataja maneno kama hayo. Bali wapo katika maulama wa madhehebu ya Imam Abu Hanifa waliotunga kitabu kizima kuzungumzia masala ya miandamo kutofautiana, kama al-Sheikh Muhammad Bukhit al-Muti'i katika kitabu chake Irshad Ahli al-Milla au Irshadu Ahli al-Milla ila Ithbati al-Ahilla. Ametunga kitabu kizima kuonesha kuwa miandamo ya mwezi inatofautiana na kila mtu afuate wapi? Afuate kwao. Sasa vipi uje baadaye uniambie kwa mahanafi kauli ni kuwa popote utakapoonekana ufuatwe, na hawa maulama wakubwa wakubwa wanaonukuu madhehebu ya Imam Abu Hanifa wanasema kila mmoja afuate kwao. Tutoke kwa mahanafi twende kwa Maliki. Madhehebu ya pili ni ya Imam Malik. Rudi katika Al-Jami' li Ahkam al-Quran al-Imam al-Qurtubi, tapata atoa maneno kama hayo. Rudi katika Al-Mufhim ya Al-Qurtubi yule ni Abu Abdullah ni mwingine na huu ni Qurtubi mwingine, anatoa maneno kama hayo, kila sehemu wafuate kwao. Rudi kwa Al-Baji utapata anatoa maneno kama hayo. Kwa Abdurrazzaq katika Al-Adhbu Zulal anatoa maneno kama hayo, kwa kila sehemu wafuate kwao. Al-Imam Ibn Rushd katika kitabu chake Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid anatoa maneno kama hayo. Ibn al-Arabi al-Maliki katika kitabu chake Ahkam al-Quran maarufu anatoa maneno kama hayo. Al-Imam Ibn Abd al-Barr katika Al-Istidhkar anatoa maneno kama hayo. Al-Imam al-Qarafi katika Al-Furuq anatoa maneno kama hayo, na ni aima wakubwa katika madhehebu ya Imam Malik. Mpaka mwisho Al-Imam Ibn Abd al-Barr anasema katika Al-Istidhkar, warawal madaniyuna an Malikin, watu wa Madina wanapokea kutoka kwa Imam Malik. Yasikize kwa makini, watu wa Madina wanapokea kutoka kwa Imam Malik anna likulli baladin ru'yatuhum, kuwa kila sehemu watu wafuate mwandamo wa kwao. Hivi ndivyo walivyopokea watu wa Madina kutoka kwa Imam Malik. Yani kauli inayonasibishwa na Imam Malik yenye nguvu ni kwa kila sehemu wafuate kwao. Vipi baadaye uje uniambie kauli iliyoko kwa madhehebu ya Imam Malik ni kuwa popote utakapoonekana ufuatwe? Tuweni makini.
Masaili ya fiqh hayathibitishwi kwa mdomo peke yake, ni lazima nukuu jamani. Wadaawi in lam tuqam alaiha bayinatun fa ashabuha ad'iyau, madai ikiwa hayakuletwa na huja inabaki ni madai. Nukuu maneno ya aimmatil madhahib ututhibitishie kuwa katika madhhab hayo wanasema hivyo. Tutoke katika madhehebu ya Imam Malik tuende katika madhehebu ya Imam Shafi. Sina haja kunukuu kwa sababu hata wale ambao kwamba wanakataa mwezi wa kila sehemu wanakubaliana kuwa katika madhehebu ya Imam Shafi kauli ni hiyo, kila mmoja afuate kwao. Twende katika madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal kwake yeye anasema mwezi utakapoonekana popote ufuatwe. Katika madhehebu ya nani? Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kwa dalili ya hadithi ya Arabi Mbedui. Mbedui amekuja kuleta habari ya mwezi, Mtume akaamrisha kutangazwe watu wafunge. Tupo pamoja? Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mmoja katika maulama wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, anakuja kuweka wazi maneno kama haya. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Imam Ahmad aliposema miandamo haitofautiani, alikusudia sehemu za karibu, miji ya karibu, hapa sijui Kisumu, Mombasa, lakini sehemu za mbali hakuna ikhtilafu kuwa inatofautiana. Na akanukuu maneno ya Imam Ibn Abdul Barr akasema, amma idha kana mithlu Khurasana wal Andalus fala khilafa. Asema miji ikiwa ni mbali kama Khurasan, Khurasan ni pande za Irani na Afghanistan, wal Andalus na Spain, miji ikiwa ni mbali kama Afghanistan na Spain, asema fala khilafa, hakuna khilafu kwa maulama kwa miandamo inatofautiana, kila mmoja afuate kwao. Kwa hivyo al-Imam al-Sheikh Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam anasema Imam Ahmad alikusudia miji ya karibu, sio miji ya mbali. Na huyu bedui aloleta habari ya mwezi alikuwa toka karibu. Twajua vyombo ambavyo kwamba vilikuwa vikitumika kwa safari wakati ule, farasi, punda, ngamia. Sasa yule mbedui piga mahesabu mpaka kuja kumpata mtume siku ya pili mapema, ina maana alikuwa toka wapi? Toka karibu, kina Machakos hapa, Kitui pengine. Kama kweli angekuwa yuatoka mbali, tufanye kwa mfano atoka Sudan anakuja kwa mtume kuleta habari, pengine mtume yuko hapa tuseme, angefika siku ya pili. Safari za mbali wakati huo mwezi mzima mpaka kumpata mtume siku ya pili, na maana alikuwa katika miji ya karibu, na miji ya karibu iko katika matlai moja. Kwa hivyo hadithi ya Arabi inazungumzia nini? Miji ya karibu. Ukionekana hapa Mombasa watu wafuate, ukionekana Garissa watu wafuate hapa, ukionekana Kisumu watu wafuate, sote tuko katika matlai moja, miji ya karibu. Lakini mwezi unkuja kutoka Russia tufate hapa, miji ya mbali. Sheikhul Islam ananukuu maneno Ibn Abdul Barr na kuiunga mkono kwa miji ikiwa ni ya mbali hatuwezi kufatana, inatofautiana. Ikhwatal imani wal Islam, dunia namna alivyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi hata siku moja kufunga pamoja. Na hapa napenda nizungumzie nukta moja muhimu. Wanaotaka tufuate mwezi wa kimataifa, lengo lao wallahi ni zuri sana. Lengo lao ni wahda, ni umoja, wataka Waislamu wote wawe pamoja duniani. Lakini hilo ni jambo haliwezekani. Hata ukimfuatilia Zakir Naik kabla siku mbili tatu ameweka katika Twitter yake, asema haliwezekani. Mufti Menk kantaja juzi, asema haliwezekani. Naam, na kweli haliwezekani, tutafunga vipi pamoja? Nitoe mfano. Ukiwa upo Morocco katika mji wa Marrakesh saa 12 jioni, wakati huo huo Tunisia ni saa 1 na dakika 12. Sawa, wamepishana sana dakika 12. Toka Tunisia twende Mumbai saa 5 usiku na dakika 23. Songea mbele zaidi Japan, Tokyo, wanakuwa saa 9 za usiku na dakika 51. Haya, zunguka tena zaidi, nenda Hawaii, wanakuwa saa 2 asubuhi na dakika 13. Nenda mbele zaidi New York, wanakuwa saa 7 mchana na dakika 35. Saa 12 ya jioni ya Marrakesh, New York saa 7 na dakika 35. Tukisema mwezi ukionekana dunia nzima wafuate. Haya, Marrakesh umeonekana.
New York wafanye nini? Wako saa 7 dakika 35, washakula nusu ya mchana, wafunge nusu. Wakifunga nusu itahesabiwa siku ama haitohesabiwa? Kwa sababu ukishaonekana ndo uwajibu wa Ramadhani ushaingia. Sasa kule kumeonekana Marrakesh, New York wako saa 7 na dakika 35, wafanyeje? Waendelee kula? Tukisema waendelee kula watakuwa wanakula Ramadhani. Tukisema waanze kufunga watafungaje siku nusu? Sijui tuko pamoja. Kwa hivyo haliwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii ardhi ameiumba kurawiyat shakl, iko katika shakli ya mpira, yukawiru laila ala nahari wa yukawiru nahara ala laili. Wengine wakataa maneno kama haya, wakwambia ardhi ni bisat, imetandikwa hivi, haiko mzunguko. La, ardhi ni mzunguko, iko katika shape ya mpira, na ilmu ambayo kwamba ipo sahihi iliyoendelea inatuthibitishia hilo, bali na Qur'ani kabla yoyote inatuthibitishia hilo. Yukawiru laila ala nahar. Nini maana yukawir? Mpira waitwaje katika Kiarabu? Kura. Yukawiru laila ala nahari, yani usiku unakujia mchana na mchana kujia usiku kwa shakli ya mpira. Kwa hivyo hii ardhi maadamu iko katika shakli hii, hatuwezi kuwa sawa hata siku moja. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wahda, umoja unakuwa katika mafungamano kati ya mja na mja, sio kati ya mja na Mola wake. Saumu ni ibada ambayo kwamba ni mafungamano kati ya mja na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umoja hautakikani katika mafungamano yako na Mwenyezi Mungu. Umoja watakikana katika mafungamano yako na ndugu yako Muislamu. Sisi tutafunana, sisi hatupendani, umoja kati yetu hakuna. Tunataka kwenda kutafuta kule ambapo kwamba si pahali pake. Umoja unakuwa kati yako na ndugu yako. Sasa tukisema tulete umoja katika ibada, basi na swala bora zaidi kuliko saumu. Muonaje alfajiri tuswali dunia nzima pamoja? Tufanyeni umoja. Muonaje adhuhuri tuswali dunia nzima pamoja? Mtu atakwambia haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu jua halijachomoka ama wakati wa fajiri haujafika, tutaswali vipi? Allah yaftah alaik. Ndipo pale al-Imam al-Qarafi akasema kama vile fajiri na zawali zinatofautiana kila sehemu, yani kutoka jua na kuzama jua, vile vile miandamo ya mwezi inatofautiana kila sehemu. Kwa hivyo ibada zetu sisi zimeambatanishwa na nini? Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqit, wanakuuliza kuhusu miezi, waambie ni nini? Ni mawaqit ya kufanya ibada, ni wakati wa kufanya ibada. Sasa utafanya vipi ibada ikiwa bado haujaingia? Siwezi kuswali magharibi kama jua halijazama, sio? Na nitafunga vipi kama mwezi sijauona? Sheria imeniambia niuone mwezi ndo nifunge. Kwa hivyo umoja hauwezi kuja katika ilaka kati yako na Mola wako. Umoja upo katika nini? Ilaka kati yako na mja wako. Ni fikra nzuri, ni jambo zuri, lakini haliwezekani. Pengine litakuja swali, maneno huzunguka mara nyingi. Utasikia mtu akwambia, lakini uonaje ule mwezi ulikuwa wa jana, sio? Ulikuwa mkubwa mashallah. Ni maneno tuyasema. Yani katika mtu kunusuru kauli yake, hatukatai inusuru, lakini siku zote ukinusuru kauli yako inusuru kwa hujja, imma aya, hadithi, kauli ya aima katika salaf. Lakini kusema mwezi ulikuwa ni mkubwa, hilo Mtume hajatufundisha sisi. Mwalimu wetu nani? Mtume, sio? Sallallahu alaihi wasallam. Turudini kwake tumuulize, ya Rasulullah, mwezi ukiwa mkubwa una maana gani? Tumuulize yeye, ndo atatupa jibu. Turudi katika Mu'jam ya al-Imam at-Tabarani, al-Mu'jam al-Kabir, hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sikiza maneno kwa makini. Wallahi kana kwamba mtume yuko katika huu wakati ambao kwamba tuishi ndani yake na yoyaona haya yanayoendelea. Anasema sallallahu alayhi wasallam, asema inna min qiyami saa intifakhul ahilla, katika alama za kiyama ni kufura miezi. Mtume atuambia kufura miezi ni alama kiyama, alafu aniambia mwezi kuwa mkubwa ni wa jana. Sasa nikusikize wewe nimsikize mtume? Mtume asema kufura miezi ni alama ya kiyama. Maanake nini? Ukiona mwezi ni mkubwa, hujauona jana, umeona leo ni mkubwa, ni ulete tauba shekhe, kiyama kinkaribia. Sasa angalia anaendelea kusema nini mtume, maneno mazito wallahi. Anasema inna min qiyami saa intifakhu al-ahilla, asema yura li laylatin fayuqalu huwa ibn laylataini.
Mtume asema watu watauona usiku ule ule, alafu wataanza kusema wa siku mbili huo. Wallahi kana kwamba yuko mtume yuyaona haya. Asema watu watauona wa usiku huo huo, wataanza kusema wa siku ngapi? Ndio yale mtu anakuja kwambia mkubwa ule wa siku mbili. Turudi katika sahihi ya Imam Muslim, hadithi ya Abu al-Bukhturi, anasema tulitoka kwenda kutekeleza ibada ya umra, tukafika sehemu inaitwa Batnu Nakhla. Batnu an-Nakhla. Asema tukaona mwezi, tukatofautiana. Wengine wakasema Ibnu Laila, wengine wakasema Ibnu Lailataini. Yani wengine wakasema ni wa usiku huo huo, wengine wakasema ni wa siku mbili. Wanatofautiana eh? Asema tukifika mbele tukapambana na Abdullah ibn Abbas, tukamweleza lile tokeo, bana tumeona mwezi Batnu Nakhla, wengine wakasema wa siku mbili, wengine wakasema wa siku moja. Vipi, wasemaje kuhusu haya? Ibn Abbas akawaambia huwa lilailatin raaitumuhu, huo mwezi wa usiku huo huo mloona. Alafu akanukuu maneno ya Mtume, hadithi iko katika Sahih Muslim, asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul inna Allaha maddahu lirru'yati fahuwa lilailatin raaitumuhu. Asema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema Mwenyezi Mungu ameuvuta ule mwezi ili upate kuonekana, ameufanya mkubwa ili upate kuonekana. Fahuwa lilailatin raaitumuhu, kwa hivyo mwezi huo ni wa usiku ule ule, maadamu jana hamjauona, maadamu juzi hamjauona, huwezi kusema wa siku mbili wala wa siku tatu, ni wa siku ule ule namna utakavyokuwa. Ikhwat al-iman wal Islam, muda umekwenda, napenda nimalizie na swala la masafa. Mtu aweza kuuliza sasa, ikiwa kweli miji ya mbali miandamo inatofautiana, tutapima vipi masafa? Tutajuaje ni kilomita ngapi, ama tutapima kwa kipimo gani? Swali laulizwa na wengi watakuwa wanajiuliza saa hizi. Swala la masafa la miandamo ya mwezi, kwa kuwa masala ya mwezi ni masala ya ilmu ya falak, tutarudi kwao wenyewe maulama wa falak, maulama wa anga, watuambie miandamo ya mwezi inatofautiana wakati gani. Wanasema inatofautiana pindi sehemu mbili zikipishana kwa degrees 8, zile nini, longitude na nini na latitude, zikipishana sehemu mbili kwa degrees ngapi? 8, ndio zinatofautiana katika miandamo. Lakini sehemu zikiwa zipo ndani ya degrees 8, inakuwa maana yake nini? Wapo katika matlai moja. Kati ya degree na degree ni dakika 4, sio? 4 mara 8 ni 32. Kwa hivyo sehemu ikiwa wapishana nao kwa dakika 32 na ziada, hiyo ni matlai nyingine. Sehemu mkiwa hamupishani na dakika hizo, mko ndani ya dakika 32, hiyo ni matlai moja. Sisi na Mombasa pengine tutapishana na dakika 3 4, Kisumu hivyo hivyo pengine 5 6, yani hatupishani na madakika mangapi? 32. Tuko katika matlai moja. Na ndio maana maulama waliotangulia, Mungu awarahamu, wakakubaliana kuwa Kenya, sijui Zanzibar na Tanzania, utakapoonekana watu wawajulishe wenzao, kwa sababu wapo katika nini? Wapo katika matlai moja. Pengine mtu atauliza, sasa sisi na Saudia tunapishana kwa degrees ngapi? Tunapishana kwa 24 ndugu zangu, sio 8 peke yake. Sisi na Saudia tunapishana kwa degrees ngapi? 24. Na ndio maana wakati mwingine utaona sisi saa 12:30 hapa tutafungua mwadhini, wao tayari kutoka 11:30 washafungua, saa zima lilopita, ili isije huja kuwa bana sisi na Saudia saa letu liko sawa. Yani hapa ikiwa saa 7:25 na kwao hivyo hivyo 7:25, hatuzungumzii saa hili, tunazungumzia saa la jua. Wakati gani jua linazama, wakati gani jua linachomoza. Saa la jua ndo linalozingatiwa. Sasa sisi tunaswali magharibi saa ngapi? Sisi twaswali alfajiri saa ngapi? Wao waswali saa ngapi? Angalia, fuatilia, utaona mara nyingine saa, mara nyingine zaidi ya saa tofautiana, yani zinavuka zile 32. Kwa hivyo tupo matlai tofauti kabisa na nani? Na Saudia. Nimependa kuyaweka wazi haya ili kuondoa ule mgogoro, ili kuondoa ile fahamu ya makosa, kuonekana kwa hii kauli ni kauli imeundwa hapa hapa Lamu tu na Mombasa, Hakuna katika fiqh. Ni kauli iko katika fiqh, bali ndo kauli yenye nguvu, bali ndo kauli ambayo kwamba iko karibu na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa umeridhika kuifuata, ahlan wa sahlan, ifuate. Hukuridhika wataka kauli ile nyingine, ahlan wa sahlan, ifuate. Lakini adabul ikhtilaf tuchunge. Hukuipenda kauli, usianze kutoa maneno, kwa sababu wallahi watoto wadogo wadogo wanatoa maneno machafu. Utapata mtu anamtukana pengine chief kadhi kwa kuwa amefuata kauli hii ya Shafiia na baadhi ya Ahnaf na baadhi ya Malikia na baadhi ya ima wengine, mtu anamtukana, ama pengine tamwambia kibaraka huyo, ama ni mtu wa serikali. Yahusiana nini serikali shekhe na ibada zetu Waislamu? Ama mtu ambaye umeandikwa wakati ule, wakati wa rais aliyopita Kibaki, utasikia amewekwa na Lucy Kibaki tu huyo, kwa hivyo amri apewa na Lucy Kibaki. Tunapozungumza masala ya sheria tuhojiane kiaya, kihadithi, sio maneno kama haya, utachekwa shekhe. Kwa hivyo tuchungeni adab al-ikhtilaf katika masala kama haya. Na hii kauli nimalizie, miaka 34 iliyopita Makka kulifanywa mkutano, wakakusanyika maulama wakubwa wakubwa kila sehemu na maulama wakubwa wa Saudia, akiwepo Sheikh Ibn Baz rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, akiwepo Al-Fauzan, akiwepo Ibn Mani, Ibn Jabrin. Na Ibn Jabrin ni moja katika maulama waliotunga kitabu kizima kuonesha kuwa miandamo inatofautiana, Tibyanul Adilla fi Ikhtilafi al-Ahilla, katika maulama wa madhehebu Imam Ahmad ibn Hanbal, kitabu kizima amekitunga. Hao wote walikuweko na Al-Harkani kama mkubwa wa hicho kikao na mamufti wa sehemu mbalimbali. Lengo la kikao lilikuwa nini? Je, twaweza kufunga sote duniani pamoja, tufuate mwezi mmoja? Wakakubaliana na wakatilishana na saini, na ithibati zipo kwa anayetaka tutamuonesha, document zipo. Wakakubaliana wote hawa niliowataja na wengine kuwa kila mmoja wafuate kwao, na ndo naona Saudia hawachukui mwezi wa kwengine. Mwaka juzi Yemen ilifunga kabla Saudia, mwaka juzi Yemen ilifunga kabla Saudia, na ni jirani tu wa Saudia. Saudia hawakufuata. Kwa nini? Kwa sababu Saudia wafuata wapi? Wafuata kwao. 1999 mwezi wa 11 tarehe 7 Yemen iliona kabla Saudia, pia hawakufuata. 203 Yemen, Jordan, Masri na Palestine, nchi nne ziliona kabla ya Saudia, Saudia hawakufuata. Kwa hivyo Saudia wenyewe hawafuati wengine. Kwa sababu gani? Kauli yenye nguvu kwao ni gani? Ni kwa sehemu ulipo ndo uangalie katika ile matlai yako, ufuate mwezi wa pale ulipo. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki ilipo tuweze kuifuata na aturuzuku adabul ikhtilaf. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.